Kama vilivyoacha.
Naye mazao kama vilivyokuwa.
11.
Komea hapo. Inua mikono, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mchana wa leo sema nami, niko tayari kuanza na wewe, nimalize na wewe. Chapia Yesu makofi yaliyoinuliwa, makofi yaliyoinuliwa. Haleluya! Nazungumza kwa habari ya kuondoa roho ya kizuizi. Nimesomewa maandiko kwa habari ya watu wanne wenye ukoma. Ukoma ni nini? Ukoma ni ugonjwa ambao uliwasababisha watu wakatengwa. Manake ni ugonjwa ambao haulikuwa hawezi ruhusiwa kukaa karibu na wengine. Maandiko inaniambia walikuwa watu wanne ambao hatujaambiwa walikuwa wa kike au wa kiume, wala majina yao hayajatajwa. Maanake kuna kitu fulani ambacho kilifichwa pale ambacho ndo nataka nikufunulie. Bible inaniambia hawa wajamaa wakachukuliwa wakafungiwa katika chumba kimoja penye lango la mji. Kipindi cha Israeli ugonjwa wa ukoma ulikuwa ni hatari mno, ambapo ulikuwa uruhusi kukaa na watu wa kwenu, ambao ulikuwa uruhusi kukaa na watu karibu. Maandiko inaniambia wakachukuliwa wakafungiwa mahali, wakachukuliwa wakahifadhiwa mahali, na wakati watu walikuwa wanakula mabaki ya ile chakula inaitwa makombo, ndio watu walikuwa wanapewa wenye ukoma. Bible inaniambia hawa watu wakakaa kipindi kirefu mno, hawa watu wakakaa muda mrefu pale, lakini wakapata ufunuo kama nabii alivyotabiri siku ya 31, akasema mwaka huu vitu vitabadilika. Nami ninasimama kulithibitisha neno la nabii ya kwamba mwaka huu pale walikufungia lazima watakutoa, pale walikuzuia ni lazima utatoka, ni lazima utatoka.
Amen. Oh yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hata kama chumba walichofunga walifunga na kifuli na funguo wakaenda nayo, anointing ya Jehova itashuka juu yako na kuvunja hiyo kifuli, itashuka juu yako na kuvunja kifungo.
Yes. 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 Amen. Amen. Yes. Yes.
The Bible inaniambia mmoja wao akasema, hebu tokeni hapa tuende jeshi la Washami.
Amen.
Hebu fungua moyo wako sasa na mawazo na akili na mukae sasa spiritually. Hawa watu wanaoongea hawana mikono, manake ni vigutu. Ugonjwa wa ukoma ulikuwa unakatakata vidole na mikono. Hawa watu, Biblia inasema ya kwamba hawa wajamaa, ugonjwa huo kikamba sisi tunasema mudhumuo. Ugonjwa wa mudhumuo ukikupata, vidole vinakatika vya mikono na miguu, unabaki tu vipisi vipisi. Sasa hawa wajamaa sijui ni wapi waliupata ujasiri, wanaliendea jeshi la Washami. Jeshi la Washami, Washami walikuwa watu wenye nguvu, ndiko alikotokea Goliathi. Hawa ni watu walikuwa wamebobea vita, silaha kalikali walikuwa nazo, lakini wenye ukoma wakaamua leo hatutavuka mwaka na kizuizi. Wakaamua ni lazima tutatoka, hatutarudi kwa watu wa nyumbani, maana hawatatuelewa.
Amen. Yes. Amen.
Maanake ni kwamba inaonekana hawa watu walikuwa wamewekwa pale kwa muda mpaka wakasaulika. Sijui kama tunaelewana.
Amen.
Hawa watu walikuwa wamewekwa pale mpaka wakasaulika, nguo zikaparara, zikachakaa, zikapasuka pasuka. Maanake hawakuwa na mtu wa kuwaosha, maanake hawakuwa na mtu wa kuwapikia. Bible inaniambia waliposemezana wakasema suluhisho hasikukaa hapa, maana tukikaa tutakufa na tukienda tutakufa, lakini bora tuende.
Amen. Oh yes.
Kama watatuhifadhi hai, haleluya.
Amen.
Kama watatuua ni sawa.
Oh yes.
Maanake ni watu walioamua. Nimekuja nikutabirie mpendwa, mwaka 2026 ni lazima usimame kwa maamuzi.
Oh yes. Amen. Amen.
Ni lazima usimame kwa maamuzi.
Amen.
Ni lazima uamue, useme sitasikia sikio la mtu, sitasikia watasemaje.
Oh yes. Amen. Amen.
Hatutasonga mbele, hatutasonga mbele.
Oh yes. Kwa jina la Yesu.
Wakasema ya kwamba hebu twendeni, wakituua ni sawa, wakituacha hai ni sawa.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Wakasema tutaenda, wakasema tutaenda.
Yes. Amen.
Angalia muujiza unaanza wakati walipoamua kuzuiliwa, wakaamua kunyamazishwa, wakasema hatuwezi kutulia hapa mpaka tufie hapa.
Oh yes. Amina. Yes. Oh yes.
Usikubali kufia hapo, maana maono yako hayako hapo.
Amen. Oh yes.
Usikubali kufa hapo, maana ushindi wako uko mbele.
Kwa jina la Yesu. Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Ona hawa watu wameanza. Sikiliza, kwa nini Mungu anaanza nao baada ya maamuzi? Kwani Mungu si alikuwa anawaona? Hey, come on. Si Mungu alikuwa anawaona? Na si ni watu wa Mungu hawa?
Amen.
Kwa nini sasa Mungu anaanza wanapoamua? Walipoamua tokeni twende, Bible inasema Mungu akasikizisha vishindo. Come on. Yaani vigutu. Watu ambao hawana nyayo wala viganja vya mikono wanatembea, vishindo vinasikika.
Yes. Amen.
Kuna mtu ninazungumza naye tarehe hii ya leo, wamekudharau watu wa kwenu, wamekuona uwezi, wamekuita we ni mnyonge.
Oh yes. Oh yes. Yes. Eh.
Hii 2026 watasikia vishindo, watasikia vishindo, watasikia vishindo, watasikia vishindo.
Yes. Ndio. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Bible inaniambia walipokuwa wakitembea, wanatembea wanaenda wapi?
Yes.
Wanafuata maadui.
Oh yes.
Nisikilize, the time has come. No matter how your enemies are powerful, it doesn't matter how much money they have, it doesn't matter how educated they are.
Oh yes. Yes. Oh yes. Amen.
Hey!
Amen.
Wakaamua tutaenda, hata kama wana masilaha tutawaendea, hata kama wana nguvu tutawaendea, hata kama hatuna tutaenda.
Twaenda. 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 Twaenda.
Tatizo ni kuenda.
Kweli kwa jina la Yesu.
Mchungaji amesema hapa mwaka huu hatutabembelezana. Yule ambaye hatataka kwenda awachwe. Sijui kama tunaelewana. Laiti ungelikuwa rohoni kama mimi. Nasema ukiona huyo amekuwa mzigo, kwa nini Paulo anayathibitisha haya maneno? Anasema usifungiwe nira pamoja na yeye asiyeamini.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ukifungiwa na yeye asiyeamini, maanake atakuwa mzigo kwako. Wewe unataka kukimbia, yeye amekaa. Wewe unataka kupaa, yeye amekaa. Hao watu wakasema tutaenda.
Twaenda.
Walipokuwa wakienda, vishindo vikasikika.
Yes. Ndio.
Maadui wakakimbia kabla ya kufukuzwa, wakakimbia kabla ya kukimbizwa.
Oh yes. Amen.
Ninatabiri katika maisha yako, adui zako watakimbia kabla ufike, watakimbia kabla hujaanza safari, katika jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen.
Wale waliokukataa wakasema wewe ni fukara, wakasema huwezi jenga nyumbani, kwa jina la Yesu mwaka huu watashangaa ukibwaga mawe, watashangaa ukifyatua matofali, watashangaa biashara ikipanuka, watashangaa ukichukua mlango wa biashara.
Ndio. Amen. Amen. Oh yes. Amen. Yes. Oh yes.
Haleluya!
Oh, amen.
Mwaka jana walikutesa, lakini safari hii hawatakutesa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bible inaniambia wajamaa wakaenda, walipofika katika yale malango ya Washami. Mungu ni Mungu wa timing.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu wetu ni Mungu wa timing. Yaani Mungu ni fundi, huwezi jua. Yaani ni fundi kwa namna ya kipekee.
Amen.
Akawacha Washami wameandaa vyakula. Come on.
Yes.
2026 lazima itapike kile ambacho 2025 ilikula.
Amen.
Pesa walizomeza 2025 watapatapika, watazitapika katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Biblia inasema nitakupa hazina zilizofichika.
Amen.
Kwa jina la Yesu, mahali walipoficha nuru itaangaza, utaona.
Oh yes. Yes.
Mahali walipoziweka Roho wa Bwana atakuelekeza.
Ndio. Ndio.
Wakafika katika hema la kwanza, wakala wakashiba.
Yes. Amen.
Mwaka wa 2026 ni mwaka wa kushiba.
Hallelujah.
Wale wanaamini waseme amina.
Amen.
Ninasema ni mwaka wa kushiba.
Amen.
Ninasema ni mwaka wa kushiba.
Amen.
Ni mwaka wa kushiba.
Amen.
Waliozoea kukaa vikao wakikuongelea wewe, watajaribu midomo ipinde, watajaribu midomo ipinde, watajaribu kusema jina lako liujuli, yani jina likatae, kwa sababu ni mwaka wa kuendelea. Haleluya!
Amen.
Wakala wakashiba.
Amen.
Mwaka huu hata mimi nitakuwa na kitambi.
Hallelujah.
Hata usiposema amina, Mungu ndiye ananipea.
Hallelujah.
Unajua tumeambiwa si mwaka wa kubembelezana, ni mwaka wa kutembea kwa wale walio na imani.
Amina.
Kilichotuponza sie ni kwa sababu tunataka tuende kwa pamoja na wengine hawajaamua kwenda. Mwingine labda kairisha hiyo safari zamani, lakini unang'ang'ana na yeye tu. Ebu wachana naye, wewe songa mbele.
Amen.
Sijui kama tunaelewana.
Amina.
Biblia inaniambia wakala wakashiba, na waliposhiba wakaendea fedha na dhahabu.
Oh yes. Amen.
Manake ni mwaka wa pesa huu. Huu ni mwaka wa fedha.
Oh yes.
Katika jina la Yesu, milango ya fedha iwe juu yako, ifunguke mbele yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mtangazaji ametuambia ni mwaka wa biashara.
Amina.
Nasema milango ifunguke, mitaji ipatikane, maana ni mwaka ambao wale waliokuona chini wataanza kukuangalia juu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen.
Haleluya!
Amen.
Wakala wakashiba, wakachukua fedha wakaficha, wakachukua na dhahabu, wakavaa vizuri,
Oh yes. Yes. Yes.
wakavaa vizuri.
Vizuri.
Kuvaa vizuri sio dhambi. By the way, Mungu anapenda smartness.
Oh yes.
Ukisoma kwa habari ya Matendo ya Mitume, maandiko yanasema na mitume walipokuwa wakitembea, mavazi yao na vivuli vyao vilikuwa vinawaamsha wafu na vinawaponya wagonjwa.
Ponya watu. Amen.
Maanake pia ukivaa vizuri kuna mapepo hayawezi kukaa. Ndiyo maana yeyote aliyepagawa ni mapepo hawezi kuvaa vizuri. Sijui kama tunaelewana.
Tuelewana.
Ndiyo maana mapepo yanapenda uchafu. Lakini Mungu akusaidie mwaka huu katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Amen.
Mahali walikuwa wamevificha, Bwana atakuonyesha kwa jina la Yesu.
Amina.
Maandiko inasema wakachukua fedha, wakachukua na dhahabu, wakachukua mavazi, wakachukua farasi, wakachukua na punda, wakaenda.
Amen. Amen. Oh yes. Amen. Yes.
Tena baada ya hapo mwingine akapata ufunuo, akawaambia sikilizeni, hiki tunakifanya kuna mahali tumekosea, hatunatakiwa turudi kwa watu wa nyumbani, hatuende tujionyeshe kwao.
Yes. Ndio. Ndio.
Ina maana ya kwamba hawa watu kabla wafike viungo vyao vilikuwa vimesharudi.
Amen. Amen.
Hebu jiulize tu kama mimi vile nimejiuliza. Mtu amekatika mikono anawezaje kuvaa nguo? Maanake ni kwamba baada walipoamua kwamba tutaenda, wakati walipokuwa wakitembea ni sawasawa na wale wenye ukoma 10 ambao walikutana na Yesu. Yesu akawaambia endeni mkajionyeshe kwa makuhani. Lakini kabla wafikie makuhani tayari walikuwa wanapona ukoma wao.
Amen.
So these people, ina maana ya kwamba kabla wafike viungo vyao vya mwili vilikuwa vimeimarika.
Oh yes.
Manake walikuwa na mikono. Haleluya.
Amen.
Kuna mambo yanahitaji maamuzi.
Amen.
Roho ya kizuizi ikiwa juu yako, hakuna vitu haiwezi kuactivate kwa anga, haiwezi kuactivate katika atmosphere. Kile kina divert kile Roho wa Bwana anasema ni kitu kinaitwa roho ya kizuizi. Unashangaa kwa nini umetabiriwa the whole year or 2 years ago or 5 years ago na bado your life iko pale pale tu.
There is no any change because there is a spirit of limitation. I don't know if you are getting me right. Hii roho inahakikisha hata upate connection ya fedha, kabla ikaribie wana divert.
Oh, yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajaribu kung'ang'ana, lakini inafika mahali ina kitu kinaitwa backfire. Sijui kama tunaelewana.
Amen.
Hii roho ya kizuizi ni kama magnet fulani ambayo ina resist na prophetic word. When a prophecy inakuja kwako, roho ya kizuizi inatumika kama magnet, ina resist hiyo prophecy. So hata utabiriwe, kwa sababu kuna roho ya kizuizi, na ndio unakuta ya kwamba wahuduma inafikanga mahali na akitaka kupita anga hizo anapigwa chini. So unashangaa why siendi another level. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajaribu kung'ang'ana, unasema hebu wacha nijaribu kuongeza siku za mifungo na maombi, lakini kumbe walikuwekea mkono namna hii, kila ukifika unafika hapo unarudi, unakuwa the same level. Nisikilize, principle ya Mungu sio wewe ubakie the same level.
Oh, yes.
Principle ya Mungu ni glory to another glory.
Amen.
Kwa nini unabakia same level? Kwa sababu kuna roho ya kizuizi. Labda ulikuwa tajirike mwezi wa 5 2025, lakini kwa sababu kuna spirit of limitation unakuta unang'ang'ana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na unajua leo ndio siku ina determine how your end will be.
Amen.
Kwa sababu leo ndio kalenda ya kimbingu inaanza, si ni ibada ya kwanza?
Oh yes.
Maanake malaika wote, na leo tuko na malaika wa utukufu, maanake the glory of God. So kama utukufu wa Mungu ukikuacha ibada ya kwanza hii, the first service of the year 2026, glory ya Mungu itoke tu ikuache, basi utakuwa unashuhudia wenzako wakiendelea. Hata mimi 31st nilimwambia Mungu sitaki kuhubiri kawaida. Sitaki kuhubiri kama 25.
Amina.
Nitahubiri in another levels.
Oh yes.
Nitaenda kule ambako baba na mama hawajaenda.
Oh yes.
Hata kama hutasema amina, Mungu ndiye atanifanyishia hiyo.
Amina.
Unajua shida yetu sisi tuna wivu mwingi uliokuwa ukisemwa. Unajua the first word imetuwekea msingi ya kwamba covenant. Kwa hivyo mimi ninaweka covenant na Mungu this year.
Oh yes.
I have to preach in a different levels.
Oh yes.
Hata kama watu wataongea, waongee tu. This year don't entertain any word from your enemy.
Oh yes.
Silence your enemy by being silent to the Lord.
Amen.
Nyamaza, Mungu akusemee.
Hallelujah.
Nyamaza, Mungu akupiganie.
Hallelujah.
Utakapochukua marungu na mapanga, Mungu atakaa kando, maana anaona umejitosheleza. Wewe akikupiga nyamaza, wacha Mungu akupiganie.
Amina.
Ilifika mahali Daudi akasema vita si vyetu, vita vina mwenyewe ambaye ni Mungu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa watu wakaenda wakachukua fedha na wakachukua na dhahabu.
Oh, yes.
Saa hiyo wanachukua, wamepata nguvu, manake wamekula, wamekunywa. Sijui kama tunaelewana.
Amen.
Nini kiliwafanya Washami watoroke? Nikupatie another point. Kilichosababisha Washami watoroke ni kwa sababu vitu walivyokuwa navyo vilikuwa si vyao, ni vya wizi. Ndio maana mwizi saa yote ana wasiwasi. Sijui kama tunaelewana.
Amen.
Hivi vitu vilikuwa ni vya watu wa Israeli. Wanaenda Israeli, wanawapiga Israeli, wanachukua fedha za Israeli, wanachukua dhahabu, wanachukua farasi, wanachukua na nguo nzuri nzuri. Sasa hawa jamaa kwa nini wanakuwa na wasiwasi na wana wa Israeli? Si umesikia hapo anasema ya kwamba yamkini Israeli wameshakodisha watu huko Waiti waje wapigane na sisi.
Oh yes.
Maanake ni kwamba fedha walizokuwa nazo zilikuwa ni belongings za nini? Za Israeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Adui yako ashikwe ni wasiwasi kabla ufike.
Amen.
Na hii mwaka tunamuomba Mungu wa neema aachilie neema ya kipekee mno hapa.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atupatie neema ya pekee hapa. Wale wa Mbeya na Wasabasi, Roho wa Mungu ainuke kwa kasi. Kabla ingie kwa ule mlango ama kwa huu mlango, anaswa katika anga katika jina la Yesu.
Amen.
Kama pepo wa kuroga anaongea, hata pepo ya umbea inaweza ongea. Hata pepo ya uzinzi na usherati inaongea. Kama pepo inasema huyu tulimchukua tunampelekanga baharini, hata hiyo pepo ya uzinzi wa usherati inaweza kuzungumza.
Amen.
Bwana ainue level hizo. Hakika yake haya mambo yatatendeka mkienda sawasawa na vile nabii kasema.
Jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Nahumu 1:9. Nahumu. Watu wakasemezana, tusikae hapa mpaka mapambazuko, turudi tupeleke ushuhuda. Bwana asifiwe. Mwaka huu utaenda nyumbani kwenu na ushuhuda. You'll go and testify what the Lord will be. Yani kile Mungu atakuwa amekifanya. Utaenda kutestify. Tunazuiliwa kwa sababu ya hii roho. Unajaribu kuinuka in a different levels. Unajipata bado uko the same level. Nahumu sura ya 1 mstari wa 9.
Nahumu 1:9. Mnawaza nini juu ya Bwana?
Mnawaza nini juu ya Bwana?
Yeye atakomesha kabisa.
Yeye atakomesha kabisa.
Mateso hayatainuka.
Mateso hayatainuka tena.
Mara ya pili.
Mara ya pili. Endelea.
10. Kwa maana wangawa kama miba.
Kwa maana wangawa kama miba Iliyotatana maanake iliyofungamana.
iliyotatana. Na kunyweshwa kama kwamba ni katika kunywa kwao.
Wakanywesha ni kana kwamba kunywa kwao.
Wataliwa kabisa.
Wataliwa kabisa.
Kama mabua makavu.
Kama mabua makavu.
Ametoka mmoja kwako.
Anatokea mmoja kwako.
Anuiaye mabaya juu yako.
Anuiaye mabaya juu yako.
Atoaye mashauri yasiyofaa kitu.
Atoaye Mashauri yasiyofaa Anatokea mmoja kati yako.
kitu.
Bwana asifiwe. Anuiaye maanake anaazimia, maanake anawaza mabaya juu yako. Bwana asifiwe. Mwaka huu hautatembea na adui. Wale adui wanajifanyanga ni marafiki, this time round Mungu atawafunua waziwazi. I'm telling you the truth. Watajifunua tu. Wengine Mungu atawafunulia hapo, utashangaa, mbona huyu, mbona ni rafiki yangu, kumbe anakaa. Unajua, sikiliza nikwambie, hii mwaka tuamue na tukubali na tufanye maamuzi ya kuinua viwango vyetu. Ukiwa hapo, Mungu anakuletea picha kama vile ambavyo wananiona kwa runinga hapa. Anakuletea adui zako wakikaa kikao, akuletee wachawi wakati wanapanga wanakuroga, akuwaletee, yani a record ya kuletea hiyo picha. Na hiyo ndio kazi ya malaika. Ukisoma kitabu cha Ufunuo kwa habari ya malaika, malaika ni watumishi wanaotumikia sisi. Sijui kama tunaelewana. Manake malaika huyo anaweza kuenda akanukuu kile wameongea na akakuletea kwako. Akakwambia fulani na fulani walikuwa wanakusema 1 2 3. Ukikutana na yeye unamwambia ulikuwa unaniambia 1 2 3. Na hizo ndo levels ambazo Mungu anatakiwa kuweke hapo. Biblia inasema anatokea mmoja kati yako anayenuia mabaya, maovu kinyume na wewe, na wewe hujui nini kinakufanya usijue, kwa sababu ya roho ya limitation. Endelea hapo msomaji mzuri.
12. Bwana asema hivi. Ijapokuwa wana nguvu zilizo
Ijapokuwa wana nguvu zilizotimilifu, ijapokuwa ni wengi,
ijapokuwa ni wengi, hata hivyo watakatwa,
hata hivyo watakatwa,
naye atapita na kwenda zake,
naye atapita ataenda zake.
Ingawa nimekutesa,
Ingawa nimekutesa, mateso yameisha,
sitakutesa tena, Sasa nitakuvunjia nira yako,
Sasa nitakuvunjia nira yangu.
nami nitakupasulia mafungo yako.
Basi nitakupasulia mafungo yako. Komea hapo.
Amen.
Japo wana nguvu. Tena mwanzo amesema kitu cha kwanza, mnawaza nini juu ya Bwana? 2026 unawaza nini juu ya Bwana? Humwaka ibada ya kwanza hii, ni nini unachokiwaza kwa habari ya Bwana? Ye katoa uhakikisho. Kitu cha kwanza amekuuliza swali, lakini pili anakuhakikishia kwamba mateso yaliyotoka 2025 hayatainuka tena mara ya pili.
Amen.
Sijui kama naongea na watu walio hai.
Amen.
Nasema mateso aliyokutesa mwaka jana hawatakutesa tena, maanake hayatainuka tena. Na huu mwaka lazima tujenge.
Amen.
Wale wanaamini waseme amina.
Amen.
Huu mwaka lazima tujenge.
Amen.
Mchungaji katuambia kwamba tutapata wacheza vyombo permanent.
Amen. Amen.
Sijui kama tunaelewana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi nyinyi mnajua hamkuwepo wakati mchungaji alipokuwa anapiga ngoma, na kama ulikuwepo ni wale wachache. Kuna siku Mungu kaongea naye na kuna siku kamtoa hoja kwa Mungu ambariki na vyombo. Hiyo mnayaamini hayo maneno?
Yes.
Kuna siku watu walifunga na kuomba Mungu aliinue kanisa. Hivi mnaamini hayo maneno?
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na kile ameongea, kwa sababu ni Sunday ya kwanza itadhibitika, kwa sababu malaika wote wameshika doria hapa.
Amen.
Wewe waoni, lakini mimi ninawaona na wale wengine walio rohoni wanawaona.
Amen.
Wananukuu kila chochote kina. Ndio maana anauliza mnawaza nini juu ya Bwana? Mateso hayatainuka tena.
Amen.
Ingawa wana nguvu zilizotimilifu. Maana ya timilifu ni nguvu zilizo nyingi mno. Maanake zimepitiliza kiasi. Alafu anasema wametatama. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kutatama ni kufungamana. Yaani hii ni miba inakaa kama vile michongoma. Nyinyi mnajua michongoma? Bwana asifiwe.
Amen.
Huku sijaiona mingi, kule Tanzania ipo mingi. Michongoma ni mti ambao unapandwa, unapandwa lakini yani unapandwa kwa ajili ya kuweka fence. Sasa wakati unakuwa na miba, unafungamana kiasi ya kwamba hata kuku hawezi pitia hapo, hamna chochote kinaweza pitia hapo. Na mwiba wa mchongoma ni sumu. Ukidungwa ni mchongoma umalizi siku 3 unakufa. So hawa watu wametatama, maanake wamefungamana. Bwana asifiwe. Maanake kuwa ni wengi. Mwaka jana walikuinukia, wakakupapapuria, wakakushika, wakakaa, wakakuongea, wakapasua pasua moyo wako, wakauchoma visu, wakauchoma visu, wakaongea, ukavunjika moyo kiasi ya kwamba ikafika mahali unataka kuiacha huduma. Lakini this time round maandiko yananiambia hata kama wana nguvu nyingi, hata kama amefungamana, hatokaya moja hata wakatalia mbali, manake watakatwa, manake watakatwa.
Oh yes. Yes. Yes.
Bible inaniambia ya kwamba atavunja mapigo yako, mafungo kile wamekufunga nacho, Kristo anaenda kukiondoa.
Yes. Amen. Amen. Oh yes, asante Yesu.
Huu mwaka utavuka ukiwa na vifungo.
Amen.
Hata kama jina uliloitwa ndio limekuwa ni roho ya kizuizi, umeitwa jina ambalo linakufuatia, linasababisha hata ukipata baraka huwezi endelea, maana shangazi yako hajawahi endelea, maana labda bibi hajawahi endelea, labda pengine babu hakuendelea, labda jina mwajina wako uliyoitwa haliteseka na wewe unateseka. Nimekuja kama nabii nikwambie ya kwamba hayatainuka tena. Hayo mateso yameisha, hayo mateso yameisha, hayo mateso yameisha.
Amen. Amen. Amen.
Huu mwaka utakula chako, huu mwaka utavaa vyako, huu mwaka hawatakuzuia.
Yes. Amen. Amen.
Kama ni 100 itakuwa 100, hawataipunguza ikiwa 50.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Anasema ajapokuwa anainuka mmoja miongoni mwako ananuia mabaya. Kuna watu ambao wamepewa vipawa vya kupinga tu kanisani, wapinzani. Pakitangazwa kwa habari ya mjengo wanasema hapana, haiwezekani, wakati haujafika, kwanza hakuna hela. Yaani yeye kazi yake ni kupinganga tu. Ameinuliwa kwa ajili ya kuvunja wenzake moyo. Yakitangazwa matangazo, yeye ndiye anatengua. Baada ya ibada wanaenda kukaa, wanasema umemwona vile alikuwa anatangaza, umemwona vile alikuwa anaongea. Wako hapa wanakaa. Biblia inasema anainuka miongoni mwenu anuiaye mabaya. Maana ya mabaya ni nini? Kinyume. Bwana asifiwe. Lakini ahimidiwe Mungu kwa sababu hayatatokea hayo. Na nashukuru kwa sababu ya sheria zilizoko sasa. Bwana asifiwe. Maanake injili itakuwa ni ya kwenda mbele. Kristo ainuliwe. Haleluya. Hii roho inawatesa wengi mno. Hii roho imewafanya watu wengi mno wanaishi maisha yasiyo yao, wanakaa maisha yasiyo yao. Hii roho ni mbaya, inakufanya unakaa katika hali ya utumwa. Biblia inasema ya kwamba walipotoka hawa wakaamua tunaenda, Mungu asikizisha vishindo vyao. Adui wakakimbia kabla wamefika, adui wakatoroka kabla wafike. Kwa sababu gani?
Amen.
Waliamua kutoka katika kifungo na wakaamua tutaenda.
Yes. Yes.
Na jamani, nataka niwaelezee, huu mwaka huu kanisa tuamue, huu mwaka huu kanisa amua, huu mwaka huu mama amua, huu mwaka huu mzee amua, huu mwaka huu kijana amua.
Yes. Yes. Yes.
Amua kukataa kuzuiwa. Hebu fanya kile Bwana amekuwekea, hebu fanya kulingana na maono yako. Haleluya.
Amen.
Unajua kule mbinguni utajibu swali kulingana na kazi yako. Yeye anayekufanya uiwache kazi aliyokuitia Mungu, huyo hatakuwa ukijibu maswali. Si kama tunaelewana? Nimejifunza kitu kimoja, si mwongeaji siku hizi, nanyamaza tu, na kimya changu kinaleta matokeo. Sijui kama tunaelewana. Hata wewe mwaka huu usikubali kuongea sana. Usikubali kujibizana na adui. Wakikuongea usiwafuate, wewe nyamaza tu. Wakiinua miinuko usiwaongee, usiwaulize, nyamaza tu. Mbingu itathibitisha. Bwana asifiwe. By the way, unajua ukitaka kumjua mtu alivyo katika uhalisia wake, uliza mbingu. Mbingu ndio inanukuu kila mmoja alivyo. Bwana asifiwe. Mwanadamu atamfanya mtu awe mzuri, lakini kumbe ni mbaya. Ndio maana kitabu cha Isaya anasema, ole wenu nyie mbadilishao uongo kuwa ukweli na ukweli kuwa uongo. Ole. Maanake mwanadamu ameumbwa kwa namna ya kipekee mno. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Anaweza kuwa mbaya lakini akatengenezwa akawa mzuri. Sijui kama tunaelewana. Yaani anatengenezwa, huyu mtu kafanya kosa, lakini anatafutiwa mazingira kwamba ili kosa si kosa. Na ndio maana maandiko yanasema hukumu itaanza wapi? Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yako. Bwana asifiwe. Ibada ya kwanza ya mwaka, mwambie Mungu uwepo wako uwe nami. Mwambie tu Bwana uwepo wako uwe nami mwaka huu. Mwambie Bwana natamani nitembee na wewe. Mwambie Bwana natamani nitembee na wewe. He is God. Nataka tuingie kwa maombi. Nataka tuingie kwa maombi.
Kama unaweza kuitafuta nafasi, itafute nafasi, tumwambie Bwana unaweza. He is God. He is God. He is God. Nataka tumwambie Bwana ya kwamba tunakataa roho yote ya kuzuiliwa, roho aina yoyote ambayo imekuzuia. Mwaka wa 2025, huu mwaka haitanizuia. Huu mwaka haitanizuia. Oh, shalababa yanda libasianda badusi. Rikibushanda yabasia. Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Oh, oh, Yesu. Inua tu mikono yako tunapo muabudu Bwana. Kubali. Nataka tumwabudu Bwana. Ribayanda babu shide bahaya. Wakati waimbaji wanapokuja, tuende mbele za Bwana kwa ibada ya maabudu. Inua mikono yako tu mbele za Bwana. Shalababu yanda bada basi yanda badisa yanda babu saya. Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Tumwambie Yesu unaweza. Hey. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Sema ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Wewe, wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana.
Sema ni wewe, tunakupenda, ni wewe, ni wewe Bwana.
Wewe, wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana.
Bwana ni wewe, pokea sifa, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana.
Bwana ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe.
Wewe Bwana.
Sema ni wewe, tunakupenda, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe.
Wewe Bwana.
Ah, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Wewe.
Inua sauti yako.
Wewe.
Unamwabudu Mungu, uniabudu mimi. Ni wewe umenipa siku, ni wewe, ni wewe Bwana.
Wewe, ni wewe Bwana.
Mungu aliyekuvukisha mwaka ndio unayemwabudu. Ni wewe, pokea sifa, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana,
ni wewe.
Ni wewe Bwana.
Bwana ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
Bwana.
Ni wewe Bwana.
Inua mikono yako tumwambie Bwana unaweza.
Yes. Wewe Bwana.
Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Mungu wa uzima,
Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza.
Mungu we, Sema